Hii ni 2 in 1 ambaye ni nyumba moja wanaweza kuishi walimu wawili na familia zao. Mheshimiwa mbunge ametoa mabati ambaye ni pisi 96 sawa na bando 8. Ametoa mbao na misumari pamoja na waya kenchi zina thamani ya shilingi milioni 4,020,000. Nazo zimetoka kwenye vyanzo vyake vya mapato vya mbunge na sio mfuko wa jimbo.
Kwanza tunapenda kumshukuru mbunge wa jimbo la Magu Mheshimiwa Destery Kiswaga kwa moyo ambao anauonyesha wa kuweza kufuatilia shughuli za maendeleo katika jimbo lake. Kwa kweli ni wabunge wachache sana wanaoweza kuzunguka jimbo zima wakitembea kijiji kwa kijiji kuweza kuona kero na changamoto za kimaendeleo zilizopo katika maeneo mbalimbali. Mheshimiwa mbunge wetu katika ziara yetu alipofika katika kijiji hiki alikutana na hii changamoto ya nyumba za walimu na akaahidi kutoa mchango kwa ajili ya kuchangia shughuli za maendeleo katika shule hii. Kwa hiyo kwa niaba ya ofisi ya mkurugenzi tunapenda kumshukuru sana kwa jinsi anavyoonyesha moyo wa dhati wa kuchangia shughuli za maendeleo. Tunajua kwamba halmashauri tuna vyanzo mbalimbali vya mapato kutoka mapato ya ndani, serikali kuu, wafadhili mbalimbali. Lakini kwa moyo wake wa uzalendo, Mheshimiwa mbunge wa jimbo letu ameweza kutoa mchango binafsi kusaidia jitihada za kujipatia maendeleo katika kijiji hiki. Tunalo boma la nyumba ya mwalimu ambalo halijakamilika, na leo hii Mheshimiwa mbunge ametimiza ahadi yake ya kuleta vifaa vya upauaji vyenye thamani ya shilingi milioni 4,020,000. Kwa kweli tunamshukuru sana na tunaomba aendelee na jitihada hizo za kuunga mkono jitihada za kujiletea maendeleo za wananchi. Kwa hiyo mimi nashukuru sana na tunaahidi msaada huu ambao ameutoa, tutahakikisha vifaa hivi vinafanya kazi ambayo imekusudiwa ya kupaua na kukamilisha nyumba ya mwalimu. Kwa hivyo baada ya kusema haya machache, ningeomba sasa vifaa hivi ni mkabidhi afisa elimu shule ya msingi ili aweze kuvikabidhi kwa mwalimu mkuu, na tutarajie kwamba hii kazi ifanyike mapema iwezekanavyo.
Cha kwanza kabisa nimefarijika kupita kiasi, kwa maana sisi ni watu ambao tunaeleza elimu, na ili elimu iende vizuri ni lazima mazingira ya mwalimu yawe mazuri, ajiandae kisaikolojia kuanzia nyumbani anakotoka pakiwa pazuri. Sasa tumepata mahala pazuri kabisa, walimu wetu wanapata nyumba ambayo ni 2 in 1. Kwa hiyo walimu wawili wamepata nyumba, kwa nina uhakika elimu itasonga mbele. Tuna maeneo mengi sana, lakini tunamshukuru Mheshimiwa Mbunge amewiwa na kuona sehemu hii ya Salama, kijiji cha Salama, na ili elimu iwe endelee kuwa salama, alete nyumba ambazo ni salama kwa wananchi wake. Ni jambo la kumshukuru na ni wabunge wachache sana wenye kupata moyo na mwamko wa kueneza elimu katika eneo lake. Na hivi sisi naahidi tumepokea hivi vifaa kutoka kwa mkurugenzi na naahidi vitatumika kwa malengo yaliyokusudiwa.
Binafsi niseme kwamba afisa elimu nitatekeleza kwa yale yote ambayo yameelekezwa, ambayo ameelekeza, hususani katika swala hili la kukabidhiwa vifaa hivi, na ni jambo ambalo la kumshukuru Mungu pia na ofisi yako kwa ujumla na mbunge, mheshimiwa mbunge ambaye ameweza kuliona hili baada ya kuja kuona changamoto ambayo tunapitia walimu na kuona umuhimu kwamba ni vyema aweze kuweza kusaidia katika nyumba hii ambayo ina 2 in 1 ambayo itasaidia kuchukua familia ya mwalimu, walimu wawili na familia zao kwa ujumla, ambayo inaweza kujitosheleza. Hivyo basi niombe tena kwa mara nyingine, basi msisite pia kuja kuona na walimu wengine, kwa sababu pia kuna upungufu mkubwa, na hii inamaanisha kwamba itasaidia kwa idadi ya walimu pia. Basi niseme asante na naamini tutatekeleza kwa hayo ambayo kimetolewa.
Nitumie nafasi hii kwanza kutoa pongezi sana kwa mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Magu, Mheshimiwa Kiswaga. Mimi huwa namuita Luka Yohana Mbatizaji. Tarehe 14 tulikuwa na mkutano wa kijiji cha Salama. Kwenye mkutano lilijitokeza jambo moja la madai ya wana kijiji, walimu wao waboreshewe mazingira kwa sababu wanaishi mazingira.
Walimu kuendelea kukaa katika mazingira hayo. Mbunge alikubaliana na hilo, akaahidi kwamba tarehe 30 ataleta vifaa vya ujenzi kwa kutumia hela zake za mfukoni.
Hizi nitawachangia mimi. Hapana, hizi sio za serikali kuu, hizi ni za mimi kutoka kwenye mfuko wangu, wala sio wa jimbo, mfuko wangu huu.
Tulimueleza kwamba ilishawahi kuja kamati ya fedha ikajadili swala la upauaji wa hii nyumba na finishing kwa ujumla, lakini kutokana na shughuli mbalimbali za hapa na pale halmashauri ilikuwa imechelewa kuleta vifaa. Alivyoelezwa Mheshimiwa Kiswaga alisema hivi, nitawaletea vifaa vya kuwezeka juu, mabati, mbao na misumari yenye thamani ya shilingi milioni 4,020,000. Ilikuwa atekeleze jana, lakini gari ikachelewa. Leo vifaa vimekuja. Kwa hiyo finishing ya kule juu ya kuwezeka nyumba hii ya walimu imemalizika leo. Nafurahi sana kuviona hivi vitu, nampongeza sana, endelee kuwa na moyo wa namna hiyo. Na wanasalama tunampa salamu kwamba tunampenda sana, aendelee na moyo huu. Walimu wakikaa katika mazingira mazuri, ina maana hata wanafunzi watafundishwa katika mazingira mazuri. Mpelekeni salamu za pongezi, mwambieni wananchi wamekupongeza sana. Na mimi kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi nasema anaitekeleza ilani ya chama kwa vitendo.